Njiani katika kutembea kwako ukazikuta zile hasad zikawa zimekuvaa. Lakini kuna wengine ambao hasadi hizi zinakuja kama nilivyosema, kutokana na mashetani mahaba. Ndipo pale anapovaliwa na majini mahaba au jini mapenzi, wale wanampelekea huyu mtu mambo yake kutokutimia. Maanake mambo ya kimapenzi hayatimii na mambo ya kimaisha pia yanakuwa hayawi kwa sababu ya mambo kama haya. Lakini sehemu nyingine ya hasad ya mikosi na manuksi mengine huwa inakuja kutokana na mambo ya kichawi. Unaweza ukafanyiwa uchawi ukapelekea wewe mambo yako kutokuwa vizuri na mipango ukawa kila unachokipanga kinakuwa hakiwi kwa sababu umeshasibiwa sana na uchawi. Na ndiyo maana sehemu ambazo ikiwa watu wameendekeza sana uchawi, wameendekeza sana husda na hasad, lazima maeneo yale kutakuwa hakuna maendeleo. Jaribu kupima sana, jaribu kuchunguza, angalia mtaani kwako mnahusudiana sana, angalia mtaani kwako kumekithiri sana uchawi, angalia mtaani kwako kumekithiri sana vijicho,